Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023/2024, ikiwa tunashuhudia mzunguko wa kwanza unaelekea ukingoni, kwa sababu kuna baadhi ya timu zimecheza michezo 15 huku baadhi ya timu zikicheza mechi 14. Kwa hiyo kuna timu tayari zimeshamaliza mechi za mzunguko wa kwanza huku nyingine zikiwa zimebakiza mechi chache kumaliza mechi za mzunguko wa kwanza. Msimamo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Mtibwa Sugar ambao wamecheza mechi 15 wakiwa na pointi 8 katika nafasi ya 16. Nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club wakiwa wamecheza mechi 15 wana alama 10 katika nafasi ya 15. Nafasi ya 14 ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi wakiwa wamecheza mechi 14 wana alama 14 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United wakiwa wamecheza mechi 15 wana alama 16 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Geitagold wakiwa wamecheza mechi 14 wana alama 16 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania wakiwa wamecheza mechi 14 wana alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Ihefu Football Club ambapo Ihefu wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tanzania Prisons ama Prisons wakiwa wamecheza mechi 15 wana alama 17 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Namungo Football Club wakiwa wamecheza michezo 15 wana alama 18 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji Football Club wakiwa wamecheza mechi 15 wana alama 19 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Coastal Union ya Tanga ambapo Coastal wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Singida Big Stars wakiwa wamecheza mechi 14 wana alama 20 katika nafasi ya 5. Na top 4 ni kama ifuatavyo, ambapo top 4 tunaona inaongozwa na timu kutokea Dar es Salaam. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni KMC katika mechi 14 walizocheza wameshinda mechi 5, wakidraw mechi 6, wakipoteza mechi 3, wakifunga mabao 15 na kuruhusu mabao 21 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Azam Football Club wakiwa wamecheza mechi 14. Azam ameshinda mechi 10, amedraw mechi 2, amepoteza mechi 2, amefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 11 akiwa na alama 32 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Mnyama Simba Sports Club wakiwa wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 10, wamedraw mechi 3 na kupoteza mechi 1, wamefunga mabao 30 na kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 33 katika nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africans ambaye kacheza mechi 15 akishinda mechi 13, akidraw mechi 1 na kupoteza mechi 1. Yanga amefunga mabao 36 na kuruhusu mabao 8 akiwa na pointi 40 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, tofauti ya alama 7 na anayefuatia nafasi ya pili ambaye ni Simba mwenye pointi 33. Lakini kumbukwe Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja, kwa hiyo Simba anahitaji kushinda mchezo wake dhidi ya timu ambayo itafuatia mbele yake ni Mtibwa Sugar ili kuweza kupunguza gepu la pointi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Una nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako msimu huu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.